Tuliwaambia watu kuwa kadiri vita vinavyozidi kuendelea na kadiri mambo yanavyozidi kwenda ndivyo tutakavyokuwa tunaona mambo mengi ya kutushangaza, na kama vile tunavyosema kuwa yajayo hayafurahishi bali yajayo yatakushangaza, na bado yameendelea kutushangaza kwa sababu Israeli wanasema wamepata silaha ambazo zinatumika na wazee wa Gaza. Hizi silaha ni wamezipata ni silaha kutokea China. Kama ni silaha kutokea China, matokeo yake ni nini? Au maana yake hasa ni nini? Maana yake ni kuwa kwa ina maana Mchina anawasapoti wazee wa nini? Wazee wa Gaza hawa. Ndio maana yake, ndivyo tunaweza tukasema hivyo, kwa sababu hii ni ripoti ambayo intelijensia ya Israeli, Mossad hawa pamoja na jeshi la Israeli IDF wanasema wamepata silaha ambazo wazee wa Gaza wanazozitumia, wamepata kumbe ni silaha kutokea wapi? Kutokea China. Sasa swali linakuja, zimeingiaje pale Gaza? Kwa sababu Gaza, ukumbuke, Gaza yenyewe pale ilipo inaitegemea Israeli, yani kama masuala ya umeme, masuala ya maji, masuala ya mafuta, masuala ya chakula, lakini pia pamoja na Umoja wa Mataifa, kwa sababu ni wameibana, yani mpango mkakati kabisa wa Israeli ni kuibana Gaza, na wamewatengenezea stress hawa Gaza, na stress waliowatengenezea kwa sababu unajua Mpoki aliandika kitabu kinaitwa Mfumo wa Kibabiloni na Maisha Magumu kwa Binadamu. Kwa mfumo wa Kibabiloni ni haya mataifa makubwa yanatengeneza mfumo ambao utakaosababisha ninyi mkawa na njaa, utakaosababisha mkawa na shida, utakaosababisha mkawa na shida ya maji, utakaosababisha mkawa na shida ya umeme, utakaosababisha mkawa na uhitaji wa kuwategemea wao, hata kama kuna vitu vingine mwaweza kuvifanya ninyi wenyewe. Kwa hiyo katika hiyo kuhakikisha kuwa Israeli anamiliki haya maeneo yote na anaimiliki hiyo Palestina, kwa Israeli sasa alichokifanya ni kuwatengenezea stress, ni kuwatengenezea msongo wa mawazo. Sasa manake hakuna kitu kinachoweza kikaingia pale Gaza bila kupita Israeli au kipite Misri. Sasa swali linakuja, hizi silaha za China ambazo zinaonekana ziko ndani ya Palestina, wazee wa Gaza ndo wanazitumia, swali zimeingiaje Gaza? Na watu wengine wanasema zimeingia kupitia mashirika ya misaada, ndivyo zimeingia huko, zimejikuta ziko huko. Lakini serikali tu yenyewe ya China yenyewe imekanusha, imesema hizo silaha sisi hatukuzipeleka na wala hata kama tunauza hatuuzii watu ambao nyinyi mnasema kuwa ni manyang'ao. Ndio maana tuko tunajiuliza, hivi vita mbona vinaenda na vinaendelea kwenda na vinaenda tena, lakini kadiri vinavyoenda hawa wazee wa Gaza wanapata wapi hii nguvu? Hii nguvu je, kuna nani yuko nyuma yao? Ni mtu gani yuko nyuma yao? Sawa, tunajua Irani yuko nyuma ya wazee wa Gaza, ndio maana unaona amewapa teknolojia nzuri sana, kwa sababu wao kule wazee wa Gaza wao wenyewe ukumbuke wanatengeneza hizo roketi. Na by the way, usiku wa kuamkia mkesha wa mwaka mpya tarehe 1, hawa wazee wa Gaza waliwa surprise Israeli. Walipiga makombora upande wa Tel Aviv kule. Piga makombora haswa, yani kuna bwana mmoja hapa ndugu yetu anasema wamewatumia zawadi ya mwaka mpya. Yani kwa sababu mji ukawa unawaka moto hivi. Iron Dome sijui zimekuwaje. Ukumbuke kitu kimoja kuwa kwa nini tunasema hawa wanasapotiwa na Irani? Kwa sababu Irani ndo amekuwa akitengeneza makombora ambayo yana spidi kuliko mifumo ya ulinzi. Kwa sababu labda uelewe kitu kimoja, ule mfumo wa ulinzi ambao wa Israeli wanao ambao ni Iron Dome, manake hawa wanachokifanya wanatengeneza kombora ambalo lina spidi kali kuliko mfumo wa ulinzi. Nafikiri unanipata vizuri. Kwa mfano, kombora likifyatuliwa kule, mfumo wa ulinzi labda utakaunti sekunde 15. Kwa wao watakachokifanya wanatengeneza kombora ambalo lina spidi chini ya sekunde 10.
Mpaka ule mfumo wa ulinzi uje ushtuke, tayari limeshalipua, tayari limeshafika. Ndio hapo mliona sasa kuna kombora juzi juzi hapa Iran alikuwa analitengeneza, manyang'au walipiga kelele kweli kweli, wakapiga kelele hasa kwa sababu walijua hili kombora ndio kiboko ya mifumo yetu ya ulinzi ambayo tunajivunia. Maana huyo Israeli ana Iron Dome, ukija Marekani anayo mingi tu, kuna Patriots, kuna NASAMS, ATACMS na mingine mingine kadha wa kadha. Lakini mifumo bora inayoaminika kuwa ni mifumo bora kabisa duniani ni ya Urusi, kwa sababu Urusi mpaka, maana Urusi ana S-200, S-300, ana S-400 aliyokuwa anaijaribu, anaifanyia majaribio. Sasa ametengeneza S-550 ambayo hii yenyewe ni ya kulipulia satellite. Hii ni ya kupigia satellite. Kwa hiyo ndio maana yake, ndio matokeo yaliyoko hapo. Kwa hiyo ndio maana nawaambieni ndugu zanguni, tukawa tunajiuliza wazee wa Gaza wamewezaje kuvimba na Myahudi? Na sio kuvimba tu na Myahudi, kwa sababu kumbuke pale hapo Gaza wameingia hawa IDF, lakini wameingia askari wa Kifaransa, wameingia askari wa Uingereza, wameingia askari wa Italy, wako askari wa Marekani, alafu wako hawa mamluki. Unajua mamluki, mercenaries, zile groups za mercenaries. Ndio juzi hapa tulikuwa tunaripoti kuwa kuna bwana mmoja anaitwa John Carter ambaye yeye alikuwa ni kiongozi, ni general wa kundi EPMC kutokea Marekani. Yeye na vijana wake 8 wote wamefukiwa kwenye handaki. Ni kazi ya wazee wa Hamas. Hatufurahii vita na tunalaani vita, lakini sasa kwa sababu watu wenye nguvu wanadhani kuwa wanaweza wakamcontrol yeyote wanayemtaka, ndio pale tunaposema sasa basi acha viendelee, sisi kazi yetu ni kukuchambulia uweze kujua mambo ya dunia yanaenda namna gani. Kwa ndio hiki tulichokuwa tunajiuliza, kwa sababu hili swali sio mimi ninayejiuliza, hata wao wenyewe Wayahudi pia wanajiuliza. Walikuwa wanauliza kuwa ni nani yuko nyuma ya wazee hawa ambao ni wazee wa Gaza hawa, ni nani yuko nyuma yao? Kwa sababu ukumbuka aliyekuwa mkuu wa Mossad ambaye alishangaa sana kuona kifaru cha Israeli kilichogharimu dola za Kimarekani milioni 170 kimeenda kulipuliwa na RPG. Na anasema kinalipuliwa na vile kinavyolipuka ardhi inatetemeka, ungeweza kudhani ni kombora limepigwa lenye maelfu ya tani kwenye hicho kifaru, lakini ni RPG tu. Mtu anaye nini? Kwa nini? Kwa sababu wazee wa Gaza wanatumia gharama ndogo sana, lakini na matokeo makubwa mno, vita vyenye ufanisi mkubwa mno, tofauti na wale ambao sasa wao ni Wayahudi. Kwa sababu kumbuke Wayahudi wao ndio hivyo sasa, kifaru kimoja kinagharimu dola za Kimarekani milioni 170, alafu kinaenda kupigwa na RPG, kwa sababu hili ni kombora lililotengenezwa ambalo nilikuambia hapa kwa wanasema lina milimita, kaliba yake ni milimita 75 mpaka 150, na lina uzito wa kilo ngapi? Ilikuwa kilo 4 nafikiri uzito wake, lakini linatumiwa na RPG. Silaha inayotumika kufiatua hilo kombora ni RPG, na hilo kombora wakwambia lina double action, yani kwa maana kuwa lina yani likifiatuka ya kwanza ni ile nguvu ambayo, maana ndo wanatumia pia kulipua hata majengo ambayo askari hawa wa IDF wanakuwa wamejificha huko ndani. Kwa wanasema jambo la kwanza likitoka kwanza na ile spidi inaenda inapenya ukuta, alafu likifika ndani linalipuka. Ni the same kwenye vifaru. Kwa wakawa wanashangaa inakuwaje RPG inaweza kulipua kifaru ambacho kifaru hicho kinagharimu dola za Kimarekani milioni 170. Lakini hili kombora wao walivyolitengeneza ni dola 150 mpaka 200. Yale yale ya Urusi na Ukraine nilikuambia hapa kuwa Marekani anapeleka mifumo ya ulinzi kwenda kuzuia hizo kamikaze drones. Mfumo mmoja wa ulinzi unakuta ni dola za Kimarekani labda milioni 800 huko, wakati huo mfumo unapelekwa kwenda kuzuia kamikaze ambayo ni dola 15,000. Kwa ndo maana hawa Irani, hawa Warusi, lakini pamoja na wazee wa Gaza wanapigana vita with minimum cost, lakini na Matokeo makubwa mno, yani wanayaona matokeo yanakuwa ni makubwa mno, lakini wametumia gharama kidogo sana. Kwa ndio maana sasa tukawa tunajiuliza, na huyu mkuu sasa aliyekuwa mkuu, maana ni mstaafu sasa hivi, alikuwa mkuu wa Mossad, shirika la upelelezi au shirika la ujasusi pale nchini Israel, akawa anajiuliza kuwa je, ni nani yuko nyuma ya wazee wa Gaza? Kwa sababu wanapigana vita as if wanamiliki satellite na wanaweza kuspoti maadui wako wapi, wanaweza kuspoti wako wapi. Kwa ndio maana nawaambieni ndugu zangu, ni vita si lele mama, vita sio vya kuvifurahia, vita ni kuwaombea kuwe na amani. Achana na yale mambo ya ndugu zangu wale wanasema tunaliombea taifa la Israeli ili waendelee kupata nguvu. Hiyo nguvu mnayoiombea wanaendelea kupigika kule. Matokeo yake, badilisheni maombi, tuombee amani Mashariki ya Kati ili kuwe na amani, waache kuuana. Ndicho tunachokiombea. Kwa hiyo ndugu yangu, ninakushukuru sana na tutaendelea kukupa updates mbalimbali za kinachoendelea kwenye uwanja wa vita pale Gaza pale. Kwa hiyo karibu sana. Asante sana.